Bwana Isho Boy DTV. Bwana, leo nimekuja Boko cha Simba, nimekuja kumtembelea bondia ambaye anakuja kukaa sana, Ramadhani J Kimonje. Bwana, leo nimekuja katika jimu yao inaitwa Sweet Home Fitness, iko Boko msikitini. Kwamba leo nimekuja cha Simba kumtembelea Ramadhani J Kimonje. Sasa huyu jamaa anakuja kwa kasi sana kwa sababu mpaka dakika hii mimi mpaka nimevutiwa kuja kwake kwa sababu ameshinda pambano moja mjini Bagamoyo chuo cha Tasuba. Bwana, huyu ndo Ramadhani kama mnavyomuona. Bwana Ramadhani, inakuwaje?
Oya, kama mwanangu.
Kocha vipi?
Safi safi mwanangu.
Ya, bwana, nipo na kocha, nipo na Ramadhani. Huyu ndo Ramadhani mnayemuona mbele yenu. Basi Ramadhani leo tutakaa naye chini, tupige naye story, yaani maswali ambayo ulikuwa unajiuliza tangu ile siku Bagamoyo kwamba huyu jamaa ni jamaa gani? Bwana, huyu jamaa anaitwa Ramadhani J Kimonje, anakuja sana kwa kasi katika nchi ya
So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I
Boko cha Simba kumtembelea Ramadhani J Kimonje katika kambi yao ya Home Sweet Fitness. Bwana, nipo na Ramadhani, nipo na kocha wake leo, utapiga nao story, pia mtamjua Rama kiundani, pia kocha wake mwenyewe atatueleza kitu gani ambacho kilichomfanya mpaka leo hii anamfundisha Rama mazoezi. Hiyo kocha, inakuwaje?
Bwana poa poa.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Bwana, ningependa watazamaji wangu wa DTV na Tanzania kwa ujumla waweze kukufahamu kwa majina.
Mimi jina langu naitwa Kocha Deo. So mbaya ukiniita ni mali mtu mbadi, lakini pia napatikana Sweet Home Fitness Gym. Ni wazawa hapa mtaani kwetu.
Okay. Bwana kocha, mimi nina swali moja. Bwana, hivi kipi kilichokuvutia mpaka leo hii upo na Ramadhani J
J Kimonje, Ramadhani J Kimonje ni ndugu yangu, mdogo wangu, ni rafiki yangu, mshikaji, lakini pia tumekutana katika hizi harakati za michezo. Unajua sisi tunaishi katika huu mchezo, tunaishi kama ndugu, lakini pia tunaishi kama ni sehemu ya utafutaji pia, kwa sababu sisi hatuchezi michezo kwa lengo baya, tunacheza kama ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tulikutana katika mitaa, lakini mimi pia nilimuona kwenye mtandao bwana. Mara ya kwanza namuona alikuwa anapiga sparring nadhani na bondia mwingine, kuna bondia alikuwa anapiga naye sparring, nadhani waliweka bato kama ubishani na nini, wakapigana sparring. Baada ya hiyo sparring mimi nikaa nimevutiwa naye, lakini kuna vigezo, yani kuna vitu alikuwa hajafikia, kuna viwango alikuwa hayuko navyo. Kwa hiyo nikasema huyu nikiwa naye naweza nikamsogeza sehemu fulani au naweza nikambadilisha kitu fulani. Kwa hiyo Mungu akasaidia kutukutanisha, tukakutana na nikaanza kumtichi mpaka ikafikia stage tukapata pambano na nini, mpaka sasa hivi nadhani anafanya vizuri na ni bondia pia wa kuangaliwa sana, kwa sababu anaweza kuwa hatari hapa Bongo.
Na mpaka sasa hivi kashashinda, ukiachana ile pambano la juzi, je, kuna lingine ambalo ashawahi kupambana?
Ya, kuna pambano lilipangwa, naweza kusema bondia alikimbia. Ilipangwa bondia akakimbia, lakini haikuwa shida kwetu, tunamshukuru Mungu. Tukapata jingine Bagamoyo. Ya, ilikuwa ya figisu figisu sana, lakini tulifanikisha, tulimpiga mtu pale kwa round 6.
Haya, bwana, huyo ndo kocha Deo. Bwana, nikija upande wa Ramadhani, yeye Ramadhani inakuwaje kaka?
Kama kawa ndugu yangu, vipi?
Bwana, hongera sana.
Shukrani, shukrani kaka.
Bwana, nimekutembelea. Kwanza cha kwanza ningependa watazamaji wangu wa DTV na Tanzania pia kwa ujumla waweze kutambua historia yako kwa ufupi na kipi ambacho kilikufanya ukapenda boxing.
Da, mimi nashukuru Mungu kwanza kwa kunipa fursa hiyo. Ni bwana ni bondia ambaye kwanza nilikuwa najikubali tangu mtoto kwamba nilikuwa napenda ngumi. Nilikuwa napenda ngumi. Lakini sikuitilia manani ngumi. Sikuitilia kabisa manani ngumi, nilikuwa napenda kabisa vitu tofauti, nilikuwa napenda mpira. Lakini kuna wakati siku zinavyozidi kwenda, kuna bondia nilikuja kukutana naye. Nilikuwa napenda mchezo wa ngumi kupigana pigana, lakini sijawahi kutamani kupigana ngumi kupanda ulingoni. Lakini kuna wakati nilipitia, kuna maisha nilipitia, nikaja kujikuta naingia kwenye masuala ya ngumi. Bondia aliyenipa changamoto, aliyofanya mpaka nikapenda ngumi sana, alikuwa ni Hassan Mwakinyo.
Na kwa nini awe Mwakinyo?
Ni bondia ambaye namuelewa na ni bondia ambaye anapigania sana nafasi yake ambayo aliopo kwa sasa hivi. Na ni bondia ambaye ni fighter sana.
Lakini hapo umesema kwamba ngumi unapenda kuanzia utotoni.
Namkubali.
Ile Mwakinyo watu wengi sana, watu wengi wameanza kumjua hivi juzi Bwana Ramadhani.
Mimi na ngumi kipaji bro. Kwa hiyo Mwakinyo alivyokuja kumuona Mwakinyo yuko vile yuko moto na anapandia ndoto zake, nikaona na mimi naweza, na ngumi sasa hivi ni pesa, na mimi nimeamua kujiingiza kwenye ngumi, na mimi naweza bro. Yes.
Katika hili pambano lako la Bagamoyo, ipi changamoto kubwa sana uliyokutana nayo wakati uko ulingoni?
Changamoto nimekutana nazo nyingi, kwa sio ulingoni tu, wakati mpaka tunafika kule tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa sababu tumeenda kupigana ugenini na bondia ambaye tulimkuta alikuwa ni bondia ameka training sana, akafanya mazoezi, lakini sijapokuwa tulifika kule tufanyia figisu figisu, tuliweka kwenye vyumba ambavyo si sahihi, vyumba havina taa. Mechi tumekuja kucheza wakati ambao tumekuja kucheza mechi saa 7 usiku sisi.
Yaani hivyo tulifanyiwa figisu figisu nyingi, hatujawekwa sehemu sahihi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja tukapigana raundi 4, tukapigana raundi 6. Yaani raundi 4 amekuja kutuongezea baada ya kuona mpaka raundi ya 4 mimi nimescore, nimempiga bondia wao, wakaamua kutuongezea tena raundi nyingine mbili, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka na ushindi, tumeshinda.
Bwana, huyu ndio kocha ambaye alimfanya Ramadhani kuibuka mshindi usiku wa tarehe 5 mwezi wa 8 chuo cha Tasuba. Bwana Ramadhani ni bondia ambaye anakuja kukaa sana hapa Tanzania pia na imani watu wengi sana inabidi muweke sana jicho kwa bwana Ramadhani. Na pia kocha, ningependa kutambua kitu kimoja kwamba unawaambia nini Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, kwa sababu wewe ndio umemfanya Ramadhani usiku wa tarehe 5 ameibuka mshindi. Je, unawaambia nini watu wanaokutazama sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kuambia, wawe na imani na kijana wao, wawe na imani na mimi pia, kwa sababu mimi najaribu kufanya zaidi ya uwezo wangu ili mradi ndugu yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu aweze kusogea, aweze kufika malengo yake. Kwa kitu kikubwa ambacho tunakihitaji kutoka kwao ni support, tunahitaji ushirikiano nao, tunahitaji mapenzi yao ili mwamba aweze kufika maeneo ambayo anahitaji kufika.
Na je, kama mtu akiwa anataka kuja kufanya mazoezi katika jimu yako inabidi afuate vitu gani na vitu gani?
Afike tu eneo la gym, atakuja kukutana na process za hapa, lakini hakuna baya, hatuwezi kushindwana, atafanya mazoezi na atafika malengo anayohitaji.
Bwana, huyu ndio kocha ambaye alimfanya Ramadhani kuibuka mshindi. Sasa Ramadhani, nikija katika upande wako, ningependa utoe neno lako la mwisho kwa mashabiki zako wanaokuangalia katika D Television.
Bwana, mimi nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana kwa mashabiki zangu ambao walikuwepo tarehe 5 mwezi wa 8 kuja kunisupport, na walikuja washabiki wengi sana, na nashukuru sana mashabiki ambao naishi nao mtaani wananipa support kubwa sana. Hivyo kwa hiyo wanangu, mje Instagram, mje mnione Ramadhani J Kimonje, mje YouTube Ramadhani J Kimonje, mpaka Facebook pia natumia Ramadhani J Kimonje. Kwa hiyo support yenu ndio inanifikisha mimi kule juu. Natamani nifike ndoto, yaani natamani nifike mbali mbali sana kingumi Tanzania. Hivyo.
Ya, bwana, nilikuwa niko na kocha Deo, nilikuwa niko na mpambanaji Ramadhani J Kimonje. Naitwa Doto, it's your boy DTV. Usiache kusubscribe channel yangu ya D Television, maana utakutana na video nyingine kali zaidi ya hizi za leo.
And love is the prize. So wake me up